Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Baadhi ya wananchi wameishauri serikali kuangalia katika bajeti ya fedha ijayo ipunguze makali ya maisha hasa kwenye mafuta na chakula. Wakitoa maoni yao kwa nyakati tofauti, wamesema kuwa kupanda kwa mafuta kumesababisha gharama za maisha kuwa juu, hivyo bajeti ya mwaka wa fedha wa 2023/24 iangalie suala hilo.
Mimi ni Musa Omar Tando, mkazi wa wilaya Handeni Vibaoni. Nilikuwa na shauri serikali iangalie sana bajeti ijayo, hususan kwenye upande wa mafuta, bei zimepanda sana, ipunguze bei za mafuta. Mafuta yanavyopanda bei, basi hata bidhaa nyingine zinapanda bei.
Kwa majina naitwa Steven John Michael Mbezi, ni mkazi wa kata Vibaoni, mtaa wa Vibaoni Kati, wilayani Handeni mjini. Ningeshauri kama serikali inapokuwa bajeti imepangwa ituangalie wananchi wa kipato cha chini, ili katika swala la bei ziwe zinapunguzwa, hata sisi ambao tuna kipato cha chini iweze kusaidia kuweza kununua vyakula. Hayo ndio maoni yangu mimi.
Kadhalika, wananchi wengine wamezungumzia suala la kuwepo mikopo maalum ya vijana ambayo itasaidia wapate mitaji ya kujiendesha.
Kwa jina naitwa Mnango Ali Omari, natoka Handeni Tanga. Mimi ni mfanya biashara, fanya shughuli zangu ndogo ndogo. Tunaomba serikali itusaidie sisi vijana kututengea bajeti ya kwa ajili ya kupata mkopo wa vijana. Kwa hiyo kama ni vikundi, sisi vijana tunaweza kuviunda, tunakaa kama muda ni 10 ni wangapi, kila mtaa wanaunda na vikundi wao, tunaenda kuchukua mkopo wa serikali, hapo tunaweza tukafanyia biashara. Kwa sababu mikopo iliyojaa mitaani ni ya kina mama.
Kwa jina naitwa Mgaza Abdalla Bura, ni mkazi wa Handeni, Handeni mji. Maoni yangu kuhusu bunge la bajeti ni kwamba sisi vijana tuangalie nguvu kazi ya vijana, tuangalie vijana kuhusu mikopo, ajira, ndio nguvu kazi. Na mambo hayo si ni tukwazo kwenye ajira, sababu ajira hatupati kazi, tuna ajira hamna, tutumia nguvu nyingi, na pia mikopo tunasahaulika sana vijana, kundi la vijana. Kwa hiyo ndio maoni yangu.
Lakini pia baadhi ya wanawake wamesema bajeti iangalie fungu la mikopo kwa wanawake, kwani imekuwa ikisumbua kupatikana.
Kwa jina naitwa Salma Asmani Mhina. Ninashauri serikali inapopanga bajeti ipange bajeti na sisi wanawake tupate mikopo, na mikopo hiyo tuipate kwa wakati, kwa sababu mikopo ya halmashauri unazunguka, yani inafika hata mwaka mzima hujapata mkopo. Kwa hiyo ninaishauri itenge bajeti hiyo mapema ili na sisi tuzipate hizo pesa kwa wakati.
Kulingana kwa maoni yangu ya kwamba bajeti kesho inasomwa, bajeti yetu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi kama mwananchi nilikuwa napendelea na nataka ninapoisikiliza kesho bajeti niangalie sisi kama wakulima imetugusa vipi, kwa sababu mimi ni mkulima, lakini tumekuwa tunateseka sana na swala la mbolea, tumeteseka sana na madawa. Kwa hivi vitu vyote viwili vimekuwa vinatusukuma katika hali moja ama nyingine kujikuta tunaingia kwenye matatizo ya kilimo. Kile unachokilima unapokwenda kwenye kuvuna, huvuni kitu ambacho kinaendana na yale uliotegemea. Sasa kwa hali hiyo tunategemea kwamba bajeti yetu hii inayosomwa kesho iweze kutuangalia sisi wakulima. Napenda iguse sana wafanya biashara wadogo, wamekuwa wakiteseka. Tuna vitu ambavyo tunakutana navyo, changamoto ni nyingi kwenye wafanyabiashara, hatupati mikopo midogo. Kama hivi sasa hivi tunasikia kwamba tunasikia serikali imeondoa ile mikopo ya halmashauri. Sasa ile mikopo nayo ilikuwa inatusaidia, ilikuwa inasaidia kina mama, ilikuwa inasaidia vijana. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tunavyo kwa wakati mmoja.
Maoni yangu kuhusiana na swala la bajeti ya kesho, ningeomba waziri wa wizara husika aweze kubalance kwenye swala la vyakula. Hali ya vyakula imekuwa ngumu, imekuwa ngumu, ngumu ya kupindukia. Kwa miaka kama mitatu iliyopita, vyakula minne iliyopita, vyakula vilikuwa chini sana. Lakini sasa hivi Mfano mahindi sasa hivi kilo moja ni shilingi 1800 mpaka 2000, ili hali mwananchi wa hali ya chini kupata shilingi 5000 kwa siku imekuwa ni ngumu, lakini gharama zake za matumizi zinazidi shilingi 5000 kwa siku. Umeona bwana? Kwa hiyo hali ya maisha inazidi kuwa ngumu.
Bei ya vyakula. Na katika mfumo huu wa bei ya vyakula ambavyo tunakutana nazo, kuna mahindi bei iko juu, mchele uko juu, sukari iko juu. Kwa hiyo kama serikali tulikuwa tunaiomba iangalie kwa undani kuhusiana na mfumuko wa bei ya vyakula, ambapo sisi wafanyabiashara wadogo wadogo au wa machinga wadogo wadogo inakuwa ni changamoto kuweza kukidhi mahitaji ya familia.
Mimi ningeonelea Wizara ya Afya ipewe kipaumbele, bajeti kubwa, kama masuala ya bima, Wangerekebisha masuala ya bima, bima iwe ya bei nafuu kwa vile wachangiaji ni wengi, ni Tanzania nzima, ingesaidia sana kwa watu wa kipato cha hali ya chini.
Kuhusu bajeti ya kesho, ninachoomba sana sana katika mji wetu wa Moshi, wafanyabiashara tumekuwa wengi sana. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano viwanda vifunguliwe. Yaani tumekuwa na changamoto ya wafanyabiashara, tumesongamana huko barabarani.
Ya kwamba rais wetu katangaza kwamba kutakuwa na nini na mikopo ya wafanyabiashara, kwamba mtu unaweza ukakopa ukalipa pole pole, lakini ofa iliyokuja kwamba inahusiana vijana na wamama. Sasa sisi kama wazee wa familia tunashindwa kujua kabisa kwamba sisi labda uwepo wetu uko sehemu gani ya kuacha sisi tunanyimwa kwa kigezo gani, labda kuona kwamba sisi tutakuwa ni wakorofi au ni vipi.
Serikali za nchi za Afrika Mashariki zitasoma bajeti zao Juni 15 kwa ajili ya mwaka wa fedha wa mwaka 2023/24.